Sana, hii ni Clouds 360 ya Clouds TV. Leo ni siku ya Alhamisi ya Septemba 5 mwaka 2024. Tunayo furaha kubwa sana kuwa na ugeni mzito hapa studioni kwetu Mikocheni, ambako tunakwenda kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yanakuhusu wewe mwananchi na kwenda kuondoa dhana ambayo pengine ilikuwa inakusumbua kwa muda mrefu. Ni ishu nzima ya hizi ishu za tenda tenda, ambapo ukisikia bwana fulani kapata tenda serikalini, unasikia bwana Doto Bahemba bana akapata barabara ya kwenda sehemu fulani anajenga kwa kipande cha robo kilomita, au Tupatupa amepata tenda ya kusafisha ofisi fulani, basi unajua bana hii kumbe ni ishu za watu fulani katika population ya Watanzania, lakini kumbe sio hivyo. Na katika kuondoa pengine hiyo sintofahamu, ndio maana ilianzishwa mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma, kwa kifupi PPPRA, ambapo sasa hapa mambo yote yamekaa vizuri, na ni kimsingi ni kwamba tunakwenda kupata elimu ambayo hata hivyo tumekuwa tukiitoa kwa muda mrefu kwa kushirikiana na wenzetu wa PPRA kwa misimu miwili kama sikosei, na sasa unakwenda msimu wa tatu, kuweza kufahamisha wewe Mtanzania kwamba hapo ulipo hii pia ni haki yako ya kuweza kuingia na kuweza kutafuta nafasi ambazo pengine zitakusaidia kuweza kufanya kitu fulani kwa manufaa ya taifa, lakini pia kujiongezea wewe kipato chako cha kawaida. Sasa asubuhi ya leo tunaye mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo, ndugu yetu Dennis Simba, ambapo tunakwenda kuzungumza naye mambo kadha wa kadha, ikiwemo hilo ambalo nilikwambia la kukuondolea hiyo dhana potofu kwamba tenda ni kwa ajili ya watu fulani au manunuzi ni kwa ajili ya watu fulani au kariba fulani ya watu. Na tukaenda kufahamu pia nini ambacho kiko mbele katika siku za karibuni. Hapa kuna kitu kikubwa sana kinakwenda kutokea kati ya Septemba 9 hadi 12 katika ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Karibu sana kaka Dennis.
Nashukuru sana.
Karibu hapa tuyazungumze hayo ambayo kidogo nimeyadokeza.
Naam.
Niko na mwenzangu James Tupatupa hapa. PPRA mnasemaje huko?
Sisi kusema kweli tunazidi kuwakaribisha wananchi, makundi mbalimbali, wafanya biashara, viwanda waweze kufanya biashara na serikali, kwa sababu sisi ndio jukumu letu kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria ya ununuzi wa umma, sheria ambayo ilipitishwa na Bunge, sheria namba 10 ya mwaka 2023 na kanuni zake ambazo zilipitishwa na zimeanza kutumika Julai mosi mwaka 2024.
Ndio. Ndio. Kuna msemo ambao hata Tupatupa huwa anapenda kuutumia, na pia hata kabla hatujawasha microphone tulikuwa tunazungumza kwamba ukitaka kuuficha ukweli ufiche kwenye kitabu. Hicho kitabu kinahusu nini?
Ndio. Ndio maana nimekuja nacho PJ. Hii hapa ni sheria ya ununuzi wa umma namba 10 ya mwaka 2023 na kanuni zake za mwaka 2024.
Ndio. Ndio.
Huu ndio mwongozo wa ununuzi wa umma.
Mwongozo.
Kwa hiyo humu kuna sheria zinazoongoza ununuzi wa umma na kanuni ambazo zinasimamia ununuzi wa umma. Sasa labda niseme PJ kwamba takribani 70% ya bajeti ya serikali ni ununuzi, na ndio njia pekee ambapo serikali inafikisha huduma kwa wananchi. Lakini ununuzi umewekwa ili uwe kwa wote ambao wanakidhi vigezo, kwamba hakuna mipaka. Na PPRA kama ulivyosema, mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma, PPRA ni kwa lugha ya kigeni Public Procurement Regulatory Authority, mamlaka.
Ni mamlaka hiyo.
Kazi yetu sisi ni kusimamia sheria hii na kanuni, kuhakikisha kwamba kuna usawa, kuna uwazi, kuna ushindani katika ununuzi wa umma, ambapo makundi mbalimbali yako yanapewa haki ya kushiriki na wala si kwa upendeleo, na mengi ambayo tutayazungumza, mifumo mbalimbali ambayo imejengwa kuleta usawa na uwazi katika ununuzi wa umma.
Sawa sawa. Karibu sana kaka Dennis.
Nashukuru sana.
Sasa kuna issue ambayo inakwenda kujitokeza ndani ya mwezi huu wa 9. Maana ukiangalia leo ni tarehe 5 na kuna tukio la Septemba 9 hadi 12 ambapo tunaambiwa kuna kongamano la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki.
Ndio. Ndio.
Sasa tutaka tukujua kwa nini imekwenda kwenye Afrika Mashariki, ikimaanisha kwamba inakwenda kwenye zone ambayo inakwenda kuunganisha East African Community EAC. Kwa nini imetoka hadi kufikia kule, na pengine ni nchi gani ambazo zinakwenda kushiriki katika pengine kongamano hili hapa, na nini tija yake kwa ujumla wake?
Ya, sisi tunachosema ni kwamba hii ni taasisi ambayo inatuhusisha watu wa Afrika Mashariki. Ni nchi takriban 8 zote ambazo zinazunguka Afrika Mashariki, na umekuwa ni utaratibu wa kubadilishana ujuzi katika tasnia hii ya ununuzi na ugavi. Kwa mfano msimu uliopita, yani mwaka jana, kongamano kama hili lilifanyika nchini Burundi.
Kila mwaka linafanyika katika nchi mwanachama katika umoja huu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo hii ni zamu yetu Tanzania, sisi ndo tuna host, ni kama wenyeji wa kongamano hili ambalo nchi zote hizi takriban 8 tunakutana kujadili masuala na mambo ya ununuzi na ugavi. Kwa hiyo tunakutana kuanzia tarehe 9 mpaka 12 ya mwezi wa 9 ambayo ni Jumatatu ijayo.
Wapi?
Arusha, jijini Arusha.
Arusha. Bwana, hapo hapo naona tayari mshapiga ndege wawili kwa jiwe moja, kwa sababu mara nyingi sana tunazungumzia wanasema ni conference tourism, na hiyo tayari kuna mambo yake watu.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli kwa sababu kama unavyofahamu na ambavyo mmekuwa mkishiriki nasi katika kufikisha ujumbe ni kwamba takriban watu 1000 tunatarajia kukutana pale, ikiwa ni wataalamu katika ifani vile vile na wataalamu na wajuzi katika hii tasnia ya ununuzi na ugavi. Kwa hiyo na hao wenzetu wanaokuja na hata wa ndani tutapata bahati ya kufanya utalii wa mikutano, na vile vile kuna siku ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya kufanya utalii wa ndani. Kwa nategemea itakuwa ni manufaa ambayo yataugusa mkoa wetu wa Arusha na nchi kwa ujumla.
Tupa.
Sawa, mimi kwanza nikupongeze kwa kazi lakini pia kwa kuwepo katika sekta ama katika mamlaka ambayo imekuwa ikitoa 70% ya bajeti lakini pia ni sekta ambayo ni nyeti kwa maana ya watu sasa hivi wanafungua, mtu anafungua karakana yake, anatengeneza madawati, anataka akauzie shule fulani, anataka akauzie halmashauri fulani. Kumekuwa na bwana pale tenda utoboi bwana pale. Pale bwana tenda zinatoka mtu fulani mpaka uwe na urafiki na mwenyekiti fulani, mtu fulani. Lakini hiyo ilionekana kama changamoto, imewekwa pembeni, imekuja system mpya ambayo sasa itaondoa yale makando kando. Kwa faida ya mwanafamilia wa Clouds 360, tusaidie kutupitisha namna ambavyo mimi James Turpa kutoka Goba Kinzudi nitaomba tenda ya kutengeneza madawati katika shule fulani ya serikali na nitafanikiwa kuipata tenda hiyo au nitakosa tenda hiyo kutokana na vigezo. Mchakato unakuwaje?
Oh, sasa hilo inategemea makundi mbalimbali ambayo yana nafasi ya kufanya hiyo. Ukiwa kama mfanyabiashara ambao ni rasmi umesajiliwa na una dokumenti zote za kufanya biashara, ni utaratibu wa kujisajili kwenye mfumo.
Yes.
Unajisajili kwenye mfumo ambao mfumo wa manunuzi ambao tunautumia kama ulivyoelezea, ambao umejengwa kutekeleza masharti ya sheria na kanuni, unaitwa NeST.
Next.
Ni mfumo wa kielektroniki ambao ndio sasa rasmi unatumika katika kutekeleza tenda za serikali. Kwa hiyo NeST ni rahisi, ni user friendly, unaingia mule unajisajili na inakupa hatua mbalimbali na lile eneo ambalo wewe unafanyia kazi. Kwa mfano umesema fundi wa madawati.
Labda.
Kwa hiyo hiyo ni katika zile biashara ambazo ziko rasmi, lakini vile vile sheria yetu inatoa nafasi kwa makundi maalum.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa kwamba mko katika kundi maalumu, then utaratibu wake mnajisajili katika ngazi ya halmashauri. Ni kikundi kuanzia watu 5 mpaka 20, ambapo kuna taratibu zimewekwa, na baada ya kuwa umekamilisha usajili katika ngazi ya halmashauri, halmashauri ndio inaleta sisi kwetu PPRA na tunakuingiza kwenye mfumo.
Ndio.
Kwa hiyo lile eneo husika ambalo unafanyia shughuli zako, ikitangazwa tenda kwa mfano ya shule, ina maana kikundi chako kitakuwemo, au kama ulijisajili kama mfanyabiashara, ina maana wewe utakuwa unapata hizo taarifa za kukaribisha katika zabuni hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo hiko hivyo, wale wote waliojisajili katika ngazi hiyo, inapokuwa imetangazwa tenda, sio kwamba anachagua, wote mtapata taarifa unless kama utaratibu wa tenda hiyo umepangwa vinginevyo. Lakini kama ni wa kuwashirikisha watu wote ambao mko katika eneo husika, mtapata taarifa. Na kama unafahamu, mfumo huu unaleta wigo ambao unaleta usawa katika ushindani. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa na bei nzuri na vigezo vingine ambavyo vitakuwa vimepangwa kwenye zabuni, then atakuwa na nafasi ya kushinda zabuni hiyo. Kwa hiyo hiko hivyo.
Sawa sawa. Ukiangalia mfumo wa NeST
Mm.
umeanza kufanya kazi kama sikosei ni mwaka uliopita, lakini tunaambiwa unakwenda kuzinduliwa pia tarehe 9 Septemba.
Yes.
Sasa sijaelewa hapa kwa sababu kongamano linaanza tarehe 9, Hilo la Afrika Mashariki.
Ndio. Mm.
Alafu pia ni uzinduzi wa rasmi wa mfumo wa NeST. Chemistry imekaja hapa, sijaelewa vizuri kwa sababu ni kwamba tunakwenda kuzungumzia masuala ya manunuzi kwa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na sisi ndo host, lakini na mfumo wetu unazinduliwa pale. Kuna somo gani pengine au kuna kitu gani ambacho mmekiona kwamba siku hii ndo tuzindue na ndo siku hiyo ambapo kongamano linaanza?
Kama unavyoona na matangazo ambayo yamekuwa tumeyapitisha toka awali, na nyie mmeshiriki vizuri kufikisha ujumbe, theme au mada ambayo tunapeleka katika kongamano hili ni ununuzi wa umma endelevu kidijitali, sustainable public procurement, the digitization of public procurement. Kwa hiyo inaendana na safari yetu sisi ya kuelekea kwenye ununuzi wa kidijitali. Kwa hiyo tukaona ni wakati mwafaka wa mfumo wetu huu ambao kama ulivyosema uko katika matumizi kuzinduliwa rasmi, ingawa bado tunaendelea kuimarisha, lakini ni wakati mwafaka na tukaona ni wakati mzuri wa kuzindua mfumo wetu.
Sawa, kongamano pamoja na uzinduzi wa NeST.
Yes.
Mgeni rasmi pengine ni nani?
Tunataraji mgeni rasmi kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye atatufungulia kongamano hili, na tunataraji hitimisho la mkusanyiko huu na kongamano hili utafungwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Yeah.
Samahani tu pa kidogo kabla hujaingia hapo. Kwa namna ambavyo mimi nimekuwa nikifuatilia PPRA utendaji wake na tumezunguka na kina ndugu zangu kina Jose na kina tuseme karibu Tanzania nzima.
Ndio. Ni kweli.
Tumeona namna ambavyo elimu imesambaa kwa watu wengi, na nafikiri sasa tutakuja kuelezea hapo kidogo kwa kuondoa ile kuangalia kuzungumzia vacuum ambayo ilikuwepo kipindi fulani kwamba huu ni mfumo wa watu fulani na watu fulani. Mnavyokwenda kuwa sasa wenyeji wa mkutano huu au kongamano hili, mnakuwa mna kifua kiasi gani kwamba sisi ni host, lakini pamoja na kwamba ni host, lakini tumeadvance kwa namna moja au nyingine, pengine kulinganisha na nchi zingine ambazo zinatuzunguka, yani wanachama wengine wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mnasimama mkiwa na kitu gani cha kujigamba?
Yaani kusema kweli PJ, kwanza tunasimama kifua mbele na kinachotupeleka mbele ni sheria hizi na kanuni. Hizi sheria zimeleta kweli uchumi kwa wananchi. Ukitizama kuna upendeleo mkubwa sana umewekwa katika utekelezaji wa sheria hii kwa makundi mbalimbali. Na mimi niseme kwamba kama ambavyo tumekuwa tukizunguka na nyie, itakuwa ni sahihi tukija kufanya kipindi maalum kupitia sheria hii na yale mambo ya msingi na
Ndio.
Sawa sawa.
fursa zilizowekwa kwenye sheria hii ili umma wa Tanzania uweze kufahamu, kwa sababu ni mapema tumeanza kutekeleza kanuni tarehe 1 Julai, hatujachelewa, ni wakati mwafaka. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani kwamba ingekuwa vizuri na kama ambavyo tulikuwa tumeanza toka hii itakuwa ni msimu kama ulivyosema, msimu wa tatu.
Tatu, yes.
Kuna elimu nyingi tumeendelea kuitoa. Sasa mimi ili tusitoke kwenye hili ambalo linakuja kuanza Jumatatu tarehe 9, tutaanza na taratibu ya kuja sasa kupitia fursa ambazo zimewekwa katika sheria hii ili wananchi na wale wenye nia njema ya kufanya biashara na serikali waweze kupata faida kubwa ambayo imeletwa na sheria hii.
Kongamano.
Lakini nipende kusema kwamba wakati tunaanza hii kampeni na tulishikiana na nyie sasa kwenye upande wa makundi maalum ambapo kuna wazee, wanawake, vijana na wenye mahitaji maalum.
Vijana.
Mnakumbuka wakati ule walikuwa hata vikundi ni vichache. Leo unazungumza kuna vikundi zaidi ya 400 vya kada hii maalum wameweza kujisajili katika mfumo wa NeST.
Sasa.
Na katika mwaka wa fedha wa 2023/24 zaidi ya miradi yenye thamani ya bilioni 5 na milioni 900 iliweza kuwafikia hao wenye vikundi maalum.
I say?
Na tunazungumzia takriban vikundi maalum 154 katika mwaka wa fedha huu tayari vimeshafanikiwa kufanya, na mwaka huu peke yake ambavyo tayari vimeshafanikiwa kupata zabuni zina thamani ya milioni 900.
Namba kubwa.
Kwa hiyo bado natakiwa tufikishe elimu, na ukumbuke haya yalifanyika kwa sababu ya maamuzi ya serikali hii sikivu kupitia sheria hii kuhakikisha kwamba kila taasisi nunuzi inatenga 30% kwa ajili ya haya makundi maalum au miradi yenye thamani ya moja moja thamani ya milioni 500. Kwa hiyo ni wakati mwafaka Tutapokuja sasa kuingia ndani zaidi kuisemea sheria hii na fursa ambazo zilizopo, tufikishe elimu katika ngazi za halmashauri, ngazi za wilaya, ili kwenda kufanya umma wa Tanzania katika kada ile waweze kushiriki katika swala hili la ununuzi wa umma kupitia serikali yao.
Ndio.
Kwa nadhani PJ, wakati huo baada ya kongamano hili tuje tufanye vipindi na tutazunguka nchi nzima kuhakikisha kwamba wananchi wanaipata hii habari na wanashiriki kikamilifu katika mustakabali wa kufanya kazi na serikali na kuweza kuinua uchumi wao.
Sawa sawa.
Sawa. Watu takriban 1000 wanatarajia kushiriki kongamano letu hili Arusha.
Kweli kweli.
Ni watu wa aina gani? Viongozi, wafanyabiashara? Tamani kujua.
Sisi tunasema taasisi za kibiashara, taasisi za huduma, lakini vile vile tunawagusa sana wataalamu wa tasnia ya ununuzi na ugavi, kwa sababu hii sio tu mkutano wa kukutana, kutakuwa kuna mada mbalimbali za kitaalamu ambazo zitazungumzwa pale, kuna kubadilishana ujuzi na kwa wale ambao ni wataalamu wa tasnia hii ya ununuzi na ugavi, kuna CPD hours ambazo watazipata kwa sababu kutakuwa kuna mawasilisho rasmi ambayo yatakuwa yamefanyika katika kipindi hiki.
Okay. Zitachechemua, zitazungumza.
Kwa hiyo kuna kada mbalimbali ambazo tunazitegemea kushiriki nasi, lakini kikubwa na umati mkubwa sana utakuwa ni hawa wataalamu kwenye kada ya ununuzi na ugavi.
Na ni pengine ni ajenda gani ambazo pengine zimepewa msukumo zaidi ambazo zitazungumzwa katika kongamano hili?
Kuna ajenda nyingi, kuna changamoto za ununuzi kidijitali, kuna changamoto za ununuzi katika mazingira ya East Africa na mazingira yetu. Kwa hiyo kuna topic na mada mbalimbali, na sisi tuwaambie kwamba jinsi zilivyopangwa ni mada ambazo ni chechevu, ambazo zitaleta mwamko na msukumo mkubwa katika mada na uchambuzi mkubwa ambao utafanyika pale. Kwa hiyo itakuwa ni faida sana kwa washiriki. Mimi niwapende kuwasisitiza kwamba wajisajili kupitia mfumo, na kama tulivyosema sisi ni kidijitali, kwa hiyo hata kujiandikisha kwenyewe unajiandikisha kidijitali.
Kidijitali.
tsms.go.tz, ukifika pale unajisajili.
Ndio.
Lakini kama nilivyosema, hii sio tu mkutano bali kuna elimu. Kwa hiyo kuna mchango kidogo kwa wale washiriki, ili sasa mwishoni waweze kupata hayo masaa ya kitaaluma pamoja na vyeti ambavyo vitatolewa kwa washiriki wote ambao watakuwa wameshiriki forum hii.
Nilikuwa najaribu kuiangalia hii East African Community, nikasema kwamba tunakwenda kujenga uchumi wa pamoja, na inawezekana kabisa kwamba kwa mfano tunatolea mfano kwamba Burundi inawezekana wanafanya manunuzi ya umma, lakini pengine vitu ambavyo wanavihitaji katika hayo manunuzi ndani, yani internally, pengine kuna havipo kabisa au kuna scarcity.
Ndiyo. Ndio.
Sasa nilikuwa najaribu kuangalia pengine connection sasa ya wanachama kwamba pengine PPRA inaweza ikasaidiana pengine na PPRA ya Burundi kwa mfano, kuweza kuangalia hawa wenzetu, basi kuna vitu fulani wanavihitaji, basi tuangalie namna gani ya kufanya, namna gani PPRA inaweza ika chip in katika kuhakikisha kwamba pengine fursa hizi za ndani zikaweza kuvuka mipaka kwenda kusaidia wanachama wengine wa East African Community, kwa sababu unajua tunategemeana katika masoko.
Ni kweli, ni kweli.
Inawezekana kuna product fulani zinapatikana Tanzania lakini Burundi hazipatikani, au pengine Kenya hazipatikani na vitu kama hivyo. Kuna kitu ambacho pengine kinaweza kikazungumzwa katika kongamano kuhusiana na namna ya kupanua wigo wa kusaidiana katika manunuzi pengine kutokana na bidhaa fulani kutokuwepo nchi fulani.
Sasa mimi niseme kwamba mamlaka za usimamizi wa ununuzi wa umma katika East Africa ndio washiriki wetu wakuu. Tunashirikiana katika kutekeleza jukumu ambalo tumepewa na serikali kupitia wizara yetu ya fedha ya kuhakikisha kwamba ununuzi wa umma unafuata taratibu, sheria, kanuni na uko katika misingi kama sheria inavyosema.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kikubwa atu facilitate hizi biashara za ndani, ila ni kusimamia sheria kuhakikisha kwamba ununuzi wa umma unafanyika kufuatana na sheria na taratibu husika. Lakini ambacho tunaweza tukakipata katika kongamano hili, kwa sababu kama ulivyosema kuna kada mbalimbali, kuna wafanya biashara. Kwa hiyo ni nafasi ya wafanya biashara nao vile vile kukutana. Haimaanishi kwamba shughuli yote itakuwa ndani ya ukumbi mmoja. Kutakuwa kuna mabanda ya wafanyabiashara mbalimbali, yes, well organized, ambapo watakutana kama deal rooms kujaribu kuzungumza biashara gani ambazo zipo.
Well organized kabisa.
Kwa hiyo hile inakuwa ni kama uwanja ambao umewakutanisha. Kwa hiyo ndio maana tunasema kada mbalimbali zinakaribishwa. Kwa hiyo unaweza katika kongamano hilo ukakutana na biashara ambayo mko tayari kufanya mazungumzo na mwishoni kuishia kwenda ku close deal. Lakini sisi kikubwa tunashirikiana na mamlaka kama ya kwetu ambayo iko katika nchi za East Africa kubadilishana mawazo na kubadilishana ujuzi jinsi gani ya kuweza kusimamia ununuzi wa umma katika nchi zetu.
Sawa sawa. Nilikuwa na swali jingine, najua tu palikuwa na maswali mengi. Unajua tangu amefungua biashara huyu mzee basi amekuwa na hamu kweli ya kupata tenda nyingi nyingi hata kwenye level tu ya chini ya shule ya msingi supply madawati. Vipi kuhusiana na mfumo sasa? Unajua mfumo una vitu vingi sana ambavyo pengine vinakuwa vina faida kuliko hasara. Na kuna watu ambao walikuwa mtaani sasa hivi wanakuwa na ulaani sana mfumo kwa sababu walikuwa wanapiga matiktaka mengi sana.
Watu wakati
Watu wakati. Vipi hali ikoje sasa hivi kwa watu wakati wale na watu ambao walikuwa wameshazoea kwamba bana mimi bana Simba namfahamu bana, wewe kama unataka kitu fulani bana, mimi ni mtu wangu wa karibu sana, mimi jioni mara nyingi huwa nakuwa naye. Kwa hiyo tunaweza tukaipiga shortcut hapa ukakamata tenda hii. Hali ikoje huko mtaani?
Sisi labda nianze kwa kusema PPRA ina majukumu mengi, lakini jukumu kubwa la msingi ni kuhakikisha kuna thamani ya fedha katika manunuzi ya umma, yani value for money. Lakini vile vile lazima kuwe kuna haki, usawa na ushindani. Na huu mfumo unaleta jambo ambalo sisi tunatambaa nalo kama msemo wetu kwamba hakuna connection. Connection ni mfumo, connection ni NeST.
Ni mfumo.
bonge la msemo hilo.
Yes, kwamba connection ya sasa ni NeST. Nenda jisajili ukiwa umekamilisha taratibu zote zinazokutambua wewe kama mfanyabiashara mmoja mmoja au kwa kundi.
Sajili.
Ikiwa unataka kujiunga na makundi maalum, taratibu zipo. Rasimisha biashara yako, njoo ufanye biashara na serikali. Na kama ilivyokuwa maono ya Mheshimiwa Rais na maelekezo yake kwamba mifumo isomane, mfumo huu wa NeST umejengwa katika maono hayo. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mfumo wa NeST umeshajiunga na mifumo mingine 17. Kwa hiyo unapokuwa inasomana mifumo 17 inasomana na NeST, kwamba kwa mfano unapotakiwa ulete tax clearance, sio kwamba
Inasomana hiyo.
TRA.
sio ulete cheti alafu ukipandishe, hapana. Unaweka namba, NeST itavuta moja kwa moja hiki hapa.
Hiki hapa.
Kwa hiyo namba lazima uijue na iwe ni namba yako unapokwenda BRELA, na mifumo mingi sana, na OSHA na NIDA, kote huko mifumo yote hiyo inasomana, na unapotakiwa kufanya wewe ni kuandika ile namba, inavuta.
OSHA.
Na sasa hivi tuko katika mpango vile vile wa kujiunganisha na mabenki. Masuala ya hizi garantii za benki hazitakuwa zile za kwenda sasa kufanya fanya ujanja ujanja.
Yes. Galanta.
Kwa hiyo mifumo itakuwa inasomana, wewe unachotakiwa kuingiza taarifa zako, na taarifa zako pale ambapo unakuwa umezihuisha, umeziboresha ni moja kwa moja. Mfumo wa NeST una faida nyingi, kwamba sio lazima uje na rundo ya makabrasha wakati wa kwenda kufanya wasilisho lako la zabuni.
Makabrasha. Presentation.
Ukijisajili mara moja, mara umeshajisajili, na mambo yote kuhusiana na zabuni husika yanafanywa kupitia mfumo. Kwa hiyo kwanza inarahisisha ufikishaji wa taarifa kwa haraka, uchambuzi unakuwa rahisi, na sisi vile vile hata tunapokuja kufanya tathmini baadaye na kufuatilia mchakato inakuwa rahisi. Kwa hiyo nipende kuambia kwamba hii imekuja kuleta faida zaidi kwa wale ambao wako tayari kufanya biashara au kufanya ununuzi kupitia ununuzi wa umma katika kufuata taratibu na sheria husika. Kwa hiyo mimi kwa kifupi naweza nikasema kwamba connection iliyobaki ni NeST.
Nini
Kajisajili, kwa sababu usajili ni rahisi, kuna uwazi, ili uweze kuwa mojawapo ya kundi kubwa ambalo sasa hivi linashiriki katika ununuzi wa umma, kwa sababu ni haki yao ya msingi, na serikali imefanya maamuzi kabisa kuhakikisha kwamba kila mtu anashirikishwa ili tuweze kupata thamani halisi ya fedha kama ambavyo umma wa Tanzania unahitaji na serikali yao sikivu.
Sawa sawa.
Huku na huku, mkurugenzi, ghafla nikakuona wewe Ally Kamwe pembeni yako, Ahmed Ally pembeni yako.
Ndio.
Nikasema hapa pana jambo hapa, lakini nilikuwa Kizimkazi, kwa hiyo sikupata ule mwendelezo. Sasa nataka utusaidie kuanzia kwenye Kamwe akutana na Simba. Kesho yake tukakuta kumbe ni Dennis Simba, mkurugenzi wa PPRA. Kuna kitu gani hapo kimeendelea?
Kikubwa kama ambavyo tumekuwa tukija kwenu CLOUDSMEDIA, ambacho ni chombo kinachosikilizwa na watu wengi, kinachoaminika kutoa taarifa ambazo ni sahihi, ambazo zina mvuto na chagizi tuseme.
Yes.
Na ni vizuri ukitumia vijana wetu ambao wamefanya kazi kubwa sana katika kufikisha ujumbe wa amani na ujumbe wa michezo. Kwa hiyo ilikuwa ni mojawapo ya platform ya kuweza kuwafikia watu wengi, na wao wakiwa kama vijana ni kundi lile maalum, waweze kuhamasisha vijana wenzao waweze kuingia katika mpango huu ambapo ni biashara, ni uchumi, vile vile ni ajira. Ni maamuzi makubwa ambayo serikali imefanya kuhakikisha kwamba hili kundi la vijana ambao ni wengi, kundi la wakina mama, kundi la wazee, kundi la wenye mahitaji maalum, na wenyewe hawaachwi nyuma. Kwa hiyo wale ni wasemaji wetu, na tuliona ni vizuri wote tushirikiane nao. Ally Kamwe tulianza naye na baadaye tukakaa na Ahmed Ally ili waweze kufikia umma mkubwa wa Tanzania kufikia fursa hii, kwa sababu kama unafahamu lazima utumie njia mbalimbali kuyafikia makundi mbalimbali. Lakini pia niseme katika michezo ni tasnia kubwa sana nchini, na watu wanaweza kadhani kwamba hakuna kazi katika michezo, lakini kuna kazi kubwa.
Sana.
Nikupe mfano PJ, ujenzi wa kiwanja kinachoendelea sasa hivi cha michezo Arusha, mzabuni wake amepatikana kupitia mfumo wa NeST na kutumia sheria hii.
Ndio.
Bwana.
Lakini vile vile tizama michezo jinsi inavyokuwa. Serikali hii imeamua kwamba michezo imerudi mashuleni. Kwa hiyo pale kuna vifaa mbalimbali vya michezo vinanunuliwa kuanzia kwenye ngazi ya mashule, ngazi ya taasisi. Manunuzi hayo ni manunuzi ya umma, kwa hiyo yanafanyika vile vile kupitia NeST. Kwa hiyo ni kuwafahamisha umma kwamba isije wakafikiria kwamba biashara zile ni za mtu mmoja. Vijana na makundi mbalimbali ambayo yanafanya biashara hizi warasimishe biashara zao zikae vizuri, wajisajili kwenye mfumo, waweze kuleta ushindani na wenyewe washiriki katika ununuzi wa umma na mambo mengine mbalimbali. Leo tunaelekea kwenye mashindano mbalimbali ambayo kutakuwa kuna ujenzi wa miundombinu.
Yes.
Tunategemea hiyo miundombinu, yes, AFCON na mengine miundombinu, wazabuni watakaopatikana, ina maana watapatikana kwenye kupitia NeST.
Afcon Nest.
Kwa hiyo wasikae nyuma wakadhani kwamba michezo nayo haihusiki katika ununuzi wa umma. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mojawapo ya njia ya kufikisha ujumbe, na wenyewe wakiwa kama vijana kuwakaribisha kwamba wana nafasi ya kurasimisha biashara zao na kuweza kufanya kazi na serikali.
Sawa. Sasa kuna vitu vingi sana. Unajua kama ulivyozungumza ni kwamba mpaka mnatumia mabalozi na vitu kama hivyo, kampeni za Clouds Media Group pamoja na PPRA, ni kwamba umma unatakiwa wajue na wajue kwamba kuna usawa na kuna fursa ziko nyingi kwa ajili ya Watanzania.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ni kweli, ni kweli.
Na pia tunahitaji muda mrefu pia. Na kama ulivyozungumza, ulivyopropose mwanzoni ni kwamba baada ya kutembea maeneo mbalimbali kama ambavyo tumefanya na huu unakwenda kuja msimu wa tatu, tukirejea tutakuja tufanye tathmini tena nyingine kwamba nini ambacho pengine kimekuwa achieved na vitu kama hivyo.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa nafikiri tuhitimishe tu, nafikiri tumepiga stori nyingi sana kwamba kiasi kwamba tunataka tutoke sasa kwenye kongamano na NeST.
Yes, yes. Tusitoke, tubaki kwenye kongamano. Ni kweli.
Kipi ambacho ungependa kuongea na Watanzania kabla tujaagana? Karibu mkurugenzi.
Mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania pamoja na wataalam katika tasnia ya ununuzi wa umma na ugavi. Tukutane Arusha Septemba 9 mpaka 12 katika kongamano hili la Afrika Mashariki na Kati la ununuzi wa umma. Karibuni tushiriki pamoja katika kupata elimu kubwa ambayo itatolewa katika kipindi takribani cha karibu ya wiki ambapo tutakuwa tuko Arusha. Kwa wale ambao wameendelea kujisajili, tunapenda kuwakumbusha kwamba siku zimebaki chache. Wale ambao tayari wameshapata namba za kulipa, yani control number, waendelee kukamilisha malipo yao ili waweze kushiriki na sisi kuanzia tarehe 9 mpaka 12.
Ni hayo machache, lakini kingine pia nisikuache hivi hivi, ili tuweze kuja kufanya mjadala huu vizuri, na wewe uwe umejipanga, nataka nikukabidhi hii sheria, sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 pamoja na kanuni zake.
Naam. Ndio. Sawa sawa. 2023.
Najua utapata muda wa kupitia ili uweze kuona zile fursa ambazo zimeelezwa kwenye sheria hii, ili tutapokuja kukutana sasa na mimi nitaweza kufanya la msingi kama kukupa desa, kuambia bwana, soma sehemu hii, soma sehemu hii, ili tunapokuja kufanya uchambuzi hapa, taarifa au message
Ndio. Ndio. Yes. Yeah. Ndio.
Zishibe.
sahihi iweze kufikia umma ili waweze kufanya maamuzi sahihi katika kuweza kufanya kazi na serikali yao.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo naomba nikabidhi.
Mimi naomba nikipokee manake bwana Tupatupa anaweza kaleta ujanja ujanja. Nikushukuru sana.
Nakushukuru sana.
Tupo na la ziada kabla hujamwaga mkurugenzi.
Mimi nashukuru tu kwa jitihada hizi za PPRA. Tunaenda na spidi ya dunia, spidi ya kidigitali. Kusema ukweli kwenye hili na uzuri, nashukuru nilihudhuria moja ya semina Dodoma.
Ndio.
Ilikuwa ni proper sana. Yaani hakuna mjomba, hakuna shangazi.
Ni kweli.
Ni wewe weka jina, wewe weka NIDA, wewe weka kampuni yako, ngoma inaleta pale. Watu wanaangalia kama unatengeneza milango ina ubora kiasi gani, twende. So tunashukuru sana, karibuni sana.
Nakushukuru sana.
Nakushukuru kwa muda wako mkurugenzi.
Asante sana PJ.
Naam, tulikuwa tunazungumza na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma ndugu yetu Dennis Simba. Tumezungumza vitu vingi, lakini najua muda hautoshi, lakini hapana shaka Mwenyezi Mungu akijalia afya pamoja na muda pia tutamtafuta tena kama alivyozungumza kuweza kufanya tathmini, kwa sababu tunakwenda kuanza tena kampeni nyingine ambapo tunashirikiana nao kuzunguka nchi nzima kuweza kuangalia namna gani ambavyo elimu hii inawagusa Watanzania, kwa sababu fursa ni za Watanzania wote. Kwa hiyo tuchangamke, lakini kikubwa ni kwamba nikukumbushe tu kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkurugenzi ni kwamba kuna uzinduzi wa kongamano kubwa la masuala ya ununuzi kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 12 pale jijini Arusha. Lakini sambamba na hiyo ni kwamba Mheshimiwa Rais atakuwa anazindua rasmi mfumo wa NeST ambao umeanza kufanya kazi mwaka jana, lakini sasa unakwenda kuzinduliwa rasmi na uweze kujulikana rasmi. Shukrani sana kwa muda wako, endelea kutuamini. Hii ni Clouds 360 ya Clouds TV. Asante.
Asante sana.